Hi family, this is the Lucky Mom. Deborah Nshka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, a proud one. I have the guts, yes, to say that. Na wale wanasema you have the guts to say you are a Saudi Arabia housemaid. Yeah, I'm the one. So niko na kesi hapa ya madalala na makemboi. Kuna madalala ambao wako Dammam, kazi yao ni kuchukua wasichana. Huyu msichana ako hapa nyuma anaitwa Mwakombo Yusuf. Tunajaribu kumtafutia justice. Huyu mwanadada alikemboishwa na dalala ambaye anakaa Dammam na passport yake ikachukuliwa na mwanaume, eh? Na unajua naambianga watu ukitoroka na passport kwa Mwarabu haimaanishi itakusaidia pale nje. Ukitoka kwa Mwarabu kila kitu yako inakuwa cancelled, unakuwa illegal immigrant. So huyu mwanadada wakati walimkemboisha akaenda akakuwa mgonjwa since February ajulikani kwenye aliko. Vile alikuwa mgonjwa alioshare namba ya mama yake na huyo dalala. Huyo dalala akapigia mama yake simu akamwambia msichana wako ni mgonjwa, anatakikana apelekwe hospitali. Na anaambia watu huwezi enda hospitali ya government Saudi Arabia kama una ID ndio ikama. So walitafuta njia ya kupora mama ya huyu msichana pesa. Wakamuitisha pesa akachanga akawatumia. Vile walimtumia wakamwambia msichana wako ni mgonjwa sana, na wakapotea kwa mtandao. Hiyo ni kazi ya madalala. Lazy people, hamuendi kazi, mnapora mpaka wazazi wenye mmeenda kutafutia nyumbani. So huyu mama alichanga pesa na msichana wake saizi hajulikani kwenye aliko. Huyu mwanadada anaitwa Mwakombo Yusuf. Kama kuna mtu anajua penye yako, apeane information, kwa sababu hawa madalala wa Dammam siku yenu itafika. Hamwezi kuwa mnatorosha watu kuwadanganya kuna pesa nje, mtu akigonjeka you don't have any support vile unaweza kumsaidia, tena unaanza kupora wazazi nyumbani pesa. Sasa huyu mwanadada hajulikani kwenye aliko. Kama uko kwa contract na unaona huyu msichana amepotea since February kwa sababu alikemboishwa na madalala. Ndio munikianza kuambia madalala mnaanza kusema madalala nyinyi ndio mko. Siku yenu itafika na mtaendelea kukua huko. Sasa huyu mwanadada si mtuambie penye yako basi, msaidie mama yake. Juu hata watoto wake pia wanalia, wanataka kuona mama yake na wamuoni. Hata nyinyi ni wazazi, najua mmeshakuwa heartless saa hizi kwa sababu biashara yenu inawapeleka mbio. Na kuna wale madalala wenye wao wanajua kazi yao, hauwezi kuwapata wakifanya nyenye nyenye hapa. Wale madalala wenye huwa ni victims ndio utaona wakijaa hapo kwa comment section wakitukana. Lakini simpeane huyu mama, mseme penye yako basi. Mulishapokea pesa kutoka kwa mzazi, si mulienda kutafuta green pastures? Kwa nini tena mpole mzazi wa mgonjwa na mmemtorosha na mumemficha, mmekataa kushare location, ndio mnaanza kulia ati embassy haisaidii. Embassy itasaidiaje na nyinyi wenyewe mmeficha location na huyu msichana mmemficha? Si mtoe basi ndio asaidie.
Justice for Mwanakombo Bahamadi Yusuf.
Hala hala wadau, huyu ni Mwanakombo ama Popo. Alipotea mwezi wa pili. Kutoka mwezi wa pili hajai communicate na mtu yoyote. Na kuna watu hiyo Dammam wenye walikuwa naye mara ya mwisho. Kuna watu hiyo Dammam wanaojua ukweli ya pale Mwanakombo wako na wamenyamaza tu. Niliwapea one week, mkuwa mmetuambia ukweli kule Mwanakombo wako, mnajifanya mumenyamaza. Leo ni siku ya pili imeisha, bado siku 5. Ikifika tarehe 12 mwezi, kama mtakuwa mmetuambia kule Mwanakombo wako, kila kitu yenye niko nayo kuhusu Mwanakombo nitaiwachilia, na mnajua ni nini itawafanyikia. Mtuambie kule Mwanakombo wako. We mwanaume mwenye ulikuwa na passport ya Mwanakombo, tuambie ulimpeleka wapi? Tuambie mara ya mwisho wewe ulikuwa naye mara ya mwisho, tuambie ulikuwa naye ulimpeleka wapi? We mwanamke mwenye ulimkemboisha, wewe ulikuwa naye mara ya mwisho, tuambie ni wapi mara ya mwisho ulipeleka Mwanakombo. Bure si hivyo, kila kitu yenye niko nao nitaiwachilia. Wewe mwenye ulikuwa Kenya, mwenye ulisema Mwanakombo akemboishwe, mtatuambia hiyo mpango yote nyinyi, hiyo kakundi yote wenye mlishikana, hakuna mtu tunahurumia. Mtuambie kule yako ama tuachilie kila kitu, kwa sababu kuachilia Mwanakombo apotee ni kumaanisha tumewachilia wasichana wetu waendelea kupotea Saudi Arabia kwa sababu ya watu kama nyinyi. Mmekuwa mkiwekelea embassy ya Saudi Arabia, oh embassy haifanyi kazi, oh embassy haifanyi kazi, lakini nyinyi ndio mnazuia hiyo embassy kufanya kazi. Kwa nini mlikataa kupeana Mwanakombo kwa embassy? Embassy ya Saudi Arabia ilikuwa ready kumsaidia. Kwa nini mlikataa kuambiana location ya mahali Mwanakombo wako? Na mko hapa mnaimba ati embassy ikusaidia. Mpeane Mwanakombo pale yako bure, sivyo kila kitu yenye niko nayo kwa simu yangu yenye ninajua kuhusu Mwanakombo nitaiwachilia, na mnajua ni nini itawafanyikia.
Mtuambie kule Mwanakombo wako, na tutaki ujinga. Sitaki kujua kama wewe ni member wa familia ama wewe si member wa familia. Mwanakombo ni Mkenya na sisi ni Wakenya wenye tuko Gulf. Na hakuna venye tutakubali Mkenya mwenye ako Gulf apotee ati kwa sababu wewe ni familia yake. Uongo.
Hi guys, hi family, I the Ivano TV squad. So guys, huyu msichana anaitwa Mwanakombo Yusuf. Na guys, sijawahi ongelelea madalala there before at my channel. But guys, sio madalala wote wabaya. But what I can tell you guys, whatever you do under the sun, it shall come back to you. Wewe mwenye ulienda ukaambia familia nani ya Mwakombo ati mnataka pesa ya kumpeleka hospitali, just know your days are numbered. Sisi all what, usifikirie vitu zingine utafanya hapa ati juu uko Saudi Arabia maybe sijui nini, ati juu wewe ni dalala, hizo vitu zikuwe chini ya maji upate hazitapatikana. Sisi ukuwe Bahrain, ukuwe Lebanon, ukuwe Syria, ukuwe Qatar, we are one family. Eh? Na tuko na zile mitaratara tunatumia. Kwa hivyo please, wewe dalala na wewe uliyemboisha na wewe mwanaume mjinga, all what we want is mtuambie Yusuf Mwakombo mahali yako, ama mtupe tu mahali nje kwa barabara, alafu mpost kwa social media, maybe mumemuona mahali, maybe at least familia yake ione ako hai, amekufa, ama mulimuzika kwa desert, ama ako hospitali, maybe amelemewa na hospital bill, ama ako wapi. Otherwise you guys, you will rot in jail and you will not even see peace. You will not even know what is peace. Imagine doing this to her family. Are you out of your mind? Like seriously? Ebu wewe mwenye uliyemkemboisha, wewe uliyechukua passport yake, ebu jieke kwa hizo viatu. Ati like for me nikemboishwe, niende nifanyiwe vituko, alafu wao watu wenye walinikemboisha nao madalala na huyo mwanaume apigie mamangu simu amwambie, "Hello mama the Ivano TV, you know what, the Ivano TV is very sick and you know we want a certain amount of money so that we can take her to the hospital." Eh? Yani, alafu unaacha kama umepea familia yao attention and then you are like, "Oh, we are the winners." Eh? My friend, let me tell you, eh? What goes around comes back. I don't know vile inasemangwa, but be very careful. Tunawamulika hivi. We are not ready for our Kenyans to suffer here. Mujue mahali mko, tunawafuatilia na tutawamulika mpaka tuwapate. And you will regret doing that, my friend. Be very careful. Just be very, you are, I don't know, you are not even human being. You are like, I don't know. Hata Waarabu wamewashinda. Hamna akili nyinyi. Kwani nyinyi sio watu? Hakuna mtu anajuae kesho yake itakuwa aje? Eh? You will be punished for doing that, idiot. What the hell? Eri Waarabu wafanyie Mkenya wetu hivyo, lakini imagine Mkenya anafanyia Mkenya hivyo. Can you please style up? Madalala, can you wake up? Haya,